Hello, the Lucky Mum family. Huyu ni Antoa Airport. I do book tickets for those people who are traveling. Maybe you've been told to book your own ticket and you don't know where to start from. Just reach out to me. Niambie Antoa Airport, nisaidie kubook ticket. I'll do it for free to all my fans as a way of giving back. So guys, jana nilikuwa na share video yangu, nilikuwa nakata vitunguu. Nilipewa vitunguu 90 kg for 4 days. Guys, nilikata mpaka nikajisahau. Hadi niliona watu wengine wanasema huyu ni Lucky Mum, huyu anakaa Lucky Mum. Ilikuwa ni mimi hiyo time. So nikaenda nikasema sasa mimi kesi yangu ilikuja ikakuwa sosa. Kuna mwingine niliwapost hiyo video kwa Facebook na mwingine akasema hivi, mpaka nikasema hiyo yangu ya vitunguu ilikuwa fadhali. Akasema hivi, wangu alinieka nikate kate pilipili bila gloves. Na nilikuwa mgeni, sikuwa najua pilipili huwa inaingia kwa mkono. Nikakata ikajaa kwa basin. Ghafla binivu nilisikia mikono inawaka moto, inawaka kama moto. Nikakimbia kwa bafu kunawa, lakini wapi. Akachukua olive akanimwagia ati ipoe, haikupoa. Nakwambia nililia hadi usingizi ikanibeba nikiwa kwa kiti juu ilikuwa mausiku. Kushtuka usingizi bado, mkono inawaka moto, ikabidi tena niendeleze kilio changu. Wewe mama Mwarabu, shetani akukome, hiyo tumbo yako kubwa, hewa itoke ukufe. Pole sana. Hiyo yangu ilikuwa kidogo. Sometimes kufunguka unafanya watu wanafunguka. Huyu client alikata yeye besheni mzima pilipili. Aki, hao Waarabu wanaweza kupea kazi ushangae. Na mwingine akasema alipewa vitunguu kama hizo zangu mingi akate after amepewa salary. Hiyo haikutosha. Mwingine akasema mimi nilichinja kondoo. Sijui nita heal. Sijui kama atawahi heal. Guys, kuna watu wanafanya vitu za ajabu ajabu. Watu huku nje wanafanya vitu za ajabu ajabu hadi unashindwa, kwani nilikosea nani? Kwani nilikosea nani? Wewe kuna kitu gani umewaifanyiwa mpaka huoni kama utaheal? Guys, people go through a lot behind the tent. Kama uko na experience yenye unaona hata hutatamuka, andika chini nitakusomea. I'll read it on your behalf. Guys, we need to heal together. Hii inaitwa maid trauma. Hii ni maid trauma series tuko. Ni kitu gani umewahi ufanye mpaka ukikumbuka unalia? Guys, mimi nilikata vitunguu hadi sijawahi heal bado. But I think I'm on the process. Ni hayo kwa sasa.